Global Exclusive.
Ah.
Nimesoma chuo kikuu, yaani mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba, alafu nikaenda form 1 mpaka form 4, alafu nikaenda form 5 mpaka form 6, alafu nikaenda chuo kikuu nikasoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mm. Mm. Ehe.
Mimi napata simu nyingi sana za watu kuniuza yani. Unajua zile yes kwamba mambo Nana, kuna bosi wangu anakupenda na milioni 5.
Okay. Oh.
Alikiba sijawahi kukutana naye kabla ya, I mean before ya video.
Mm.
Okay, mimi nasemaga hivi, mimi sasa hivi nina miaka 16.
Mm. 16.
Yeah.
Kweli?
Alafu na Patrick Kanumba pia ana miaka 16. Sijawahi kuwa na mahusiano na Patrick Kanumba. Sisi ni marafiki na hatuwezi kuwa na mahusiano.
Mm.
Ni mlima Kilimanjaro kabisa, yani sehemu ambayo watu wanachukua siku nzima kupanda.
Mm.
Yani pale sisi tuliposhoot ni sehemu ambayo watu wakiamua kutembea kwa miguu wanaweza wakatumia siku nzima, siku moja nzima, yani asubuhi mpaka jioni ndo wakafika.
Mm. Exclusive interview na Nana Dollz, moja kati ya masocialite pamoja na pia ni mwigizaji kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Tunapiga naye story hapa. Nafikiri unakumbuka jana ngoma ya Utu ya kwake Alikiba imetoka video, na moja kati ya watu ambao wamepatikana mle, namaanisha video vixen Nana Dollz ametokea mle na video ni kali sana na imefanya poa. Tunapiga naye story hapa kuzidi kufahamu nini ambacho kilitokea hadi akafahamiana na Alikiba na wakafanya ngoma na issue kama hizo. Niko naye hapa Nana Dollz, inakuwaje?
Poa, mambo.
Fresh, mambo yanaenda.
Poa.
Jina lako kamili unaitwa nani?
Nasma.
Okay, hii Nana Dollz ilikujaje labda?
Ni short form tu ya Nasma. Kwa hiyo Nana it's easier kuliko Nasma.
Okay. Sawa, Nana Dollz wanamfahamu kama muigizaji, pia ni socialite, mtu ambaye anapata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii. Nana Dollz anafanya kitu gani kingine labda?
I'm a businesswoman.
Okay.
Nafanya biashara. I have my shop pale Sinza Kumekucha.
Mm. Mhm.
Nina duka la bidhaa mbalimbali za wanawake, wanaume.
Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Siku ya jana video ya Utu imetoka rasmi na umekuwa mmoja kati ya watu ambao wamepatikana kwenye video ile. Nataka tuambia ilikuwaje kukutana na Alikiba na uliposikia habari za kufanya video kama hizo ilikuwaje?
Alikiba sijawahi kukutana naye kabla ya, I mean before ya video.
Mm.
Sijawahi kukutana naye, hatukuwahi kuwa na ukaribu. Nilitafutwa na director Ivani ndo alofanya hii video. Akaniambia Nana, kuna video nataka ufanye ya nani, ya Alikiba ya Utu, and then I was like okay, sawa. Tukakubaliana malipo. Maana mimi hata hela nime negotiate na director. Tukakubaliana malipo, fine, video inashutiwa wapi? And then nikaenda kufanya. So sikuwa I mean nilikuwa namjua ila sikuwa na ukaribu naye.
Okay, sawa. Alikiba alifahamu labda anafanya video na wewe?
Obvious, huwezi, yani sawa director anaweza kutafuta video vixen, lakini huwezi kuconclude wewe mwenyewe, unajua. Lazima umwambie msanii kwamba mtu fulani ndo anataka kuwa kwenye video yako. So of course aliambiwa kwamba Nana ndo inabidi awe kwenye video yake, and then akasema yeah, she's perfect, kwa sababu hata yeye pia wakati tunashoot aliniambia ujue, nilikuchagua kwa makusudi kwa sababu wewe ni mwigizaji, so nataka hii video iwe so natural, yani isiwe kama vile, yani nataka tutengeneze chemistry ambayo kwenye video iwe natural yani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, ulijisikiaje kuambiwa labda unaenda kufanya video na Alikiba wewe kama wewe ukizingatia Alikiba ni msanii mkubwa?
I felt so good kwa sababu kama ulivyosema Alikiba ni msanii mkubwa, so nilifurahi.
Mm.
I felt so good kwa sababu I've always wanted to kufanya video na yeye na wasanii wakubwa wengine, so yeye kuwa msanii mkubwa wa kwanza kufanya naye video, nimejisikia vizuri.
Okay, sawa. Experience ikoje wakati mnafanya video kuanzia shooting mwanzo hadi mwisho? Yaani ulikuwa unajihisi labda uoga uoga una nini na kila kitu? Mm.
Hapana, sikuwa na uoga wote kwa sababu mi tayari nimeshazoea kamera. Mi ni mwigizaji, so na shoot almost every month. Kwa hiyo kamera nimeshazizoea. So kwenye uoga sio kweli, but tulishutia mlima Kilimanjaro ile video.
Oh.
So hali ya hewa ya kule juu ni baridi ya barafu. Kwa hiyo kulikuwa na baridi sana, alafu mimi kuna sehemu nilikuwa nimevaa nguo. Kwa hiyo nilikuwa nasikia kama kuganda.
Ah.
Yeah, so hiyo tu ndio changamoto tuliopata.
Okay, sawa. Alikiba ni mtu wa aina gani labda wewe kwa ulivyomuona, labda mwanzo ulikuwa unamsikia labda Alikiba mtu fulani mtu fulani ana, lakini wewe ulivyofanya naye kazi unamuonaje labda?
Kwa kuongea neno moja ambalo litachukua kila kitu ni gentleman.
Okay.
He is a gentleman.
Ile watu wanaosema Alikiba anavimba vimba na nini, wewe hujaiona kabisa.
Yani, I don't know. Unajua kuna mtu alishawahi kusema kuna watu wanafaa kuringiwa, kuvimbiwa. So probably hao wanaowaringia na kuwavimbia wana deserve, lakini havimbi, haringi.
Sawa sawa.
Labda wewe ukimringia, unajua hata mimi ukija ukiniringia obvious na mimi nitaringa, eh? Ukinifanyia vitu ambavyo yani kama unafaa kuvimbiwa kuringiwa, nitakuvimbia, nitakuringia, lakini unless otherwise he's this gentleman. Yani ni mwanaume ambaye ni gentleman.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, video umesema imefanyikia Kilimanjaro. Umehusika labda kutoa mawazo yoyote ya video, labda hiki kitu tufanye hivi na hivi?
No, tulikuwa na stylist location, lakini unajua mimi najijulia mwenyewe kuliko hata stylist, sijui unanielewa, yani kuna ile stylist anaweza kukustyle yeye anavyotaka, lakini ukamuomba labda hapa tufanye hichi, hapa tufanye hivi, yeah, some kind of stuff.
Ah, okay. Tubadilishe kidogo. Yeah. Ah, okay, sawa. Labda kuna shot labda zilitokea natakiwa uvae mavazi fulani ambayo hukuyapenda, ukasema hapa tubadilishe, ama kuna kitu ambacho ulikiongeza zaidi, asema hapa tuongeze kitu fulani ili kitu hiki kikae poa.
Honestly, I'm glad we had a mutual agreement kwenye kila kitu, yani from mavazi tulikuwa hata tunashauriana na Ali mwenyewe, yani kwamba hapa navaa hivi vipi, yeah, that's perfect. Hapa unavaa hivi vipi, yeah, that's perfect. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote kusema ukweli. Kwenye video ya Utu hakukuwa na ugumu wowote.
Sawa. Ilichukua muda gani ile video kushoot hadi kumaliza?
2 days I think. Tulianza kushoot Mlimani one day and then tulishutia Arusha mjini, Lake Duluti siku nyingine tena. Yeah, like 2 days.
Okay, changamoto gani kubwa ambazo labda ulikutana nazo au timu nzima ambayo mlienda kule kushoot mlikutana nazo?
I don't know. Mi sijapata mimi napenda nijiongelee mimi unajua, yani siongelee watu wengine.
Okay.
Kwa upande wangu mimi hakukuwa na changamoto yoyote kaka, zaidi tu ya hiyo baridi. Everything was okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni momenti gani ambayo unaikumbuka nzuri wakati mnashoot na Alikiba, yani hivyo?
He is this charming guy. He is charming. Yani kumbe Alikiba huku watu wakimuona wanamuona kama yuko very serious, lakini ni charming, alafu ni funny. Anachekesha, ana vituko. So I mean, I don't know.
Okay.
Mi nilikuwa napenda the way yani hayuko serious. Anatuchekesha kwenye kushoot, ananiambia jiachie, yani ni mtu alinifanya nikawa comfortable within short period of time.
Okay.
Nikawa niko very comfortable, yani ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona, lakini ilikuwa ni kama tumeonana muda mrefu sana, tulikuwa na tumeclick.
Sawa sawa. Sawa, mbali na Alikiba kuwajuza watu kuwa sehemu hile ambapo mmeshoot ile video ni hapa hapa Tanzania na ni Kilimanjaro, lakini kuna watu ambao wanasema sio TZ bana.
Yeah.
Unawaambiaje watu kama hao?
Unyama mwingi, yani ile video ina unyama mwingi, ndio maana watu wanaona kama, lakini pale ni Tanzania, Kilimanjaro, tena sio Kilimanjaro pale town, ni mlima Kilimanjaro kabisa, yani sehemu ambayo watu wanachukua siku nzima kupanda. Yani pale sisi tuliposhoot ni sehemu ambayo watu wakiamua kutembea kwa miguu wanaweza wakatumia siku nzima, siku moja nzima, yani asubuhi mpaka jioni ndo wakafika.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mlima Kilimanjaro, ni hapa hapa Tanzania, Moshi.
Sawa sawa.
Na pale kwenye kama ziwa hivi pale ni Lake Duluti Arusha.
Okay, sawa. Nana Dolls, unaulizwa swali sasa kwamba ni msanii gani ambaye ungeambiwa umpe tuzo ya mwaka 2021 aliyefanya vizuri, wewe ungempa nani labda?
Mimi yani sijui nisemaje.
Kwako wewe binafsi. Msanii ambaye amefanya poa zaidi.
I mean mimi I have my like top 5 hivi ama
Yeah, hata unaweza kuhitaji hiyo top 5 itakuwa poa tu.
all of them. Alikiba amefanya vizuri, Diamond Platnumz, Marioo wanafanya vizuri. Napenda nyimbo ya Billnass na Nandy, hii Party.
Ambayo iko na mesa hizi pia. Okay.
Yes, I love it. And Young Lunya, rapper yule.
Okay.
So for me it's like my top 5 fulani. Wote wamefanya vizuri and wote wana deserve tuzo hizo.
Sawa sawa. Kuna wakati mlikuwa na ushikaji sana na Wema. Upo hadi Mbona siku hizi humposti posti na nini kama kitambo?
Mpaka sasa hivi. Kwa sababu tu yani like unajua at some point tunakuwa tuko kwenye tumekuwa Wema hata sasa hivi sioni sio mtu wa mitandao sana.
Okay.
She's like minding her business and I'm minding my business, but we are so close. Yani sijui nikwambiaje, we talk so kwa mitandaoni but we talk and we good.
Sawa sawa. Kuna wakati ilitajwa bana Nana Dolls anatoka na ni Patrick Kanumba. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Hakuna ukweli wowote. Na naomba nyinyi media hichi ndo kikawe kipande cha mbele.
Okay.
Sijawahi kuwa na mahusiano na Patrick Kanumba. Sisi ni marafiki na hatuwezi kuwa na mahusiano kwa sababu yani sijui niwaambiaje muelewe. Ujue ni kwamba hatuwezi kuwa na mahusiano. Ni kama sijui ni wewe na mshikaji wako gani ya msichana ambaye mshakuwa washikaji sana, yani hata mapenzi wala mfikirii. So hata mapenzi hatufikirii. Yani kitu ambacho hakiwezi kutokea.
Okay.
Yeah.
Sawa, ushikaji wenu upoje na ulianzia wapi labda?
Ulianzia kwenye tamthilia ya Pazia na ndo hapo wengi walikuwa wanasema sisi tuna mahusiano kwa sababu kabla Pazia haijatoka kuna picha tulipiga tukiwa tuko set, tukaposti, tukasema, akaposti akasema huyu msichana nampenda, nisubiri mwakani au this. Actually ilikuwa tu ni kama teaser ya Pazia.
Okay.
Ndo hapo watu wakaanza kusema unajua Bongo wape picha. Sidhani hata kama ananitamani.
Ah.
Au wewe ni mimi namtamani. Yaani unajua ni tuna ushikaji fulani hivi ule wa kinyama.
Eh.
Yaani unajua ule ushikaji fulani hivi ana girlfriend alafu anajua boyfriend wangu pia they are friends.
Eh. Okay.
Boyfriend wangu na Patrick Kanumba ni marafiki.
Okay.
Yeah. Okay, mimi nasemaga hivi. Mimi sasa hivi nina miaka 16.
16.
Yeah.
Kweli?
Alafu na Patrick Kanumba pia ana miaka 16.
Jamani, Nana Dolls ana miaka 16.
I'm just kidding bwana.
Kweli?
Mimi na miaka 24 sasa hivi.
Ah, 24.
Yeah.
Yeah, hapo umetuambia ukweli, okay?
Na Patrick ana miaka 24. Mimi huwaga nasema kitu kimoja. Siwezi kudate na age mate wangu. Kwa hiyo wanaume mimi na date ni wamenianzia miaka 5 kwenda juu.
Oh. Sawa sawa. Umekuwa ukionekana mara nyingi unakuwa na nani huyu nani Patrick Kanumba pamoja na Dullvani.
Ni washikaji wangu.
Ushikaji, yeah, na ushikaji kwa upande wa Dullvani upoje?
Ni rafiki yangu sana. Ni rafiki yangu sana.
Sana sana ile.
Yani ananikera lakini ni rafiki yangu sana.
Sio kukukea tena anakukera.
Ananikera, kuna muda ananikera lakini ni rafiki yangu.
Okay, anakukera vipi Nana?
Sina comments zake zile kwenye page yangu.
Okay.
Yeah, but he's my good friend.
Okay. Alafu kuna kitu nimekumbuka bana, kuna interview fulani niliona ulisema bana Nana ulinunua gari kupitia boom tu ya chuo na issue kama hizo.
Okay.
Hebu tuambie bana ilikuwaje?
Si ndio hivyo, yani nilisave hela ya boom sikuitumia nikaja kununua gari.
Ah, kweli?
Yeah.
Inatosha?
Haitoshi lakini nilisema niliongezea hela nyingine.
Okay.
Yaani ngoja nikwambie watu waliniquote vibaya. What I just said ni kwamba mimi tangu nimeanza chuo mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, zile hela nilizokuwa naekewa, yani sikuwahi kutoa ile hela benki.
Okay.
Nilieka account yangu nikawa naingiziwa ile hela, sikuwahi kutoa.
Okay.
Siku nimeenda kutoa nilikuta kama milioni 6,500,000 hivi au milioni kama 7.
Okay.
Actually nilikuwa na vichenji chenji, ilikuwa kama na milioni 10 kwenye hiyo account.
Okay.
So nilikuwa nataka gari. Gari yangu ile nyingine Spacio.
Okay.
Nikakuta inauzwa milioni 6,500,000 Japani, lakini nikanunua.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ilifika Dar ibidi nilipie ushuru, nilipie ushuru kama milioni 5,500,000.
Okay.
So almost ilinikost kama milioni 11 hivi. But still hela ya gari nilinunua kwa ile hela ya boom milioni 6,500,000.
Okay.
Lakini sikuelewa watu ni what part they didn't understand. Sikujua ni part gani ambayo hawakuelewa mpaka wakaniandama mpaka wananiita mimi muongo wa taifa.
Sawa.
Lakini sijui.
Ushawahi kuitwa Mungu wa Taifa? Sawa, umezungumzia hapo ulikuwa unasoma na nini na issue kama hizo. Una elimu gani mpaka sasa ulipo?
Mimi nina elimu ya bachelor degree.
Ah.
Nimesoma chuo kikuu. Yaani mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba, alafu nikaenda form 1 mpaka form 4, alafu nikaenda form 5 mpaka form 6, alafu nikaenda chuo kikuu nikasoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Ehe. Ah, okay, ilikuwa ni wapi hiyo?
UD, University of Dar es Salaam.
Ah. Sawa sawa. Umaarufu wa Nana Dolls ulikujaje labda?
Okay. This is a very good question.
Ah, sawa sawa.
Umaarufu wa Nana umekuja kutokana na yeye kuonekana kwenye video mbalimbali na kwenye tamthilia.
Sawa sawa. Unajua kuna wadada wa mjini siku hizi wanatengeneza shape na nini na kila kitu. Wewe pia ni mmoja kati ya wadada ambao wana muonekano mzuri. Yeah, umetumia yani umetumia nini hadi ukawa?
Mimi kweli mimi I'm working out. Mimi nafanya mazoezi and nafunga sana mkanda wangu, ndio maana kiuno changu ni tiny. I have a tiny waist kwa sababu nafunga mkanda na nafanya mazoezi, lakini I don't believe in kufanya mambo ya shape.
Yeah. Okay.
Alafu sasa people doesn't know one thing, wanawake hawajui kitu kimoja kwamba sasa hivi hii ni kama influence fulani hivi imeingia ya watu, ya wadada kufanya surgery. Kwani wewe ambaye hujafanya surgery sasa ndo unakuwa mtamu. Mimi napata simu nyingi sana za watu kuniuza yani. Unajua zile yes kwamba mambo Nana, kuna bosi wangu anakupenda na milioni 5, kuna bosi wangu anakupenda na milioni 3, kuna yani hizo napata sana, but I don't do that.
Okay. Oh.
Niko kwenye serious relationship. Mtu wangu ana pesa, lakini sio hizo mnazosemea nyie. Ana pesa za kumtosha yeye na maisha yake, na mimi nina pesa zangu mimi za kunitosha mimi na maisha yangu. Kama mimi ni mfanya biashara obviously, yani huwezi, I mean I have my own money. Yeah.
Okay, Nana Dolls, shukran sana.
Asante sana.
Okay, tumepiga story nyingi sana na nafikiri watu wameenjoy.
Okay.
Aya.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa. Niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.